Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nashkuruhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wala shabiha wala mithala wala nida lah wala hada wala junthata wala a'dhaa lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa qa'idana wa qurrata a'yunina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa habibuhu man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin hadiyan wa mubashiran wa nadhira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ad-da'iya ila al-khairi war-rashad alladhi sanna lil ummati at-tariqa al-falah wa bayyana lana subul an-najah wa ala alihi wa safwati ashab, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Usikum bittaqwa Allah alali alazim. Qaila yaqul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dhahum 'ala ba'd, ila akhir al-aya. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha. Sadaqa Allahu al-aliyyu al-azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiy al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimezituma sala na salamu kumwelekezea mbora wa viumbe Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtaalamu na daktari na mwalimu wa ustaarabu, kwani pasipo kwamba eti angekuwa yuko mbele yetu na sisi kwamba tunafuata mafunzo yake ama njia yake na maisha yake namna alivyokuwa, haijulikani hata majumba yetu yangekuwaje. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa katiba na akampa mwongozo na akampa msimamo na kitabu ambacho kwamba Bwana Mtume anatuambia kama tutashikamana nacho kitabu hicho na kama tutashikamana nazo sura zake, wallahi hatutaanguka wala hatutapotea. Ama leo hii ndugu zangu katika iman, napenda tuzungumze tu japo kwa ufupi, haqul zauji ala imraati, haki za mume juu ya mkewe, haki za mume juu ya mkewe, ama haki zilizopo baina ya wanandoa. Kama ambavyo kwamba tumeenda tukafungua ndani ya maongezi yetu, tumeenda tukafungua ndani ya maneno yetu ambayo kwamba leo tuko katika kikao kama hiki, napenda moja kwa moja tuwe ni wenye kuziongoa na kuzitembeza na kuzipeleka nyumba kadri anavyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe imefikia misemo ya kwamba ukitoka na mimi nitatoka, hujanieka mimi hapa kama kizuizi au kaa fingo, ama hujanieka mimi kana kwamba mimi ndo kufuli yako. Ukitoka nitatoka, wewe ukihesabu mimi nitaenda. Na kama utamlazimisha labda mwanamke kubaki nyumbani, kwanza atakuombea dua mbovu, natamani ukafe au kagongwe na gari. Vile vile naye baba atakwenda kumjibu maneno machafu mama mbele ya watoto kwamba mimi mwenyewe si nimepotea njia tu kuwa na mtu kama wewe, ukiniangalia ni hadhi yangu wewe. Sasa haya maneno machafu machafu hivi, wakati tumeingia ndani ya neno ndoa, Basi ni mambo ambayo kwamba yote tuyatoe yawe nje na ituongoze Qur'an na tuwe tutaweza kuifuata Qur'an. Tunaanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufungulia maneno yetu ndani ya surati Nisa aya ya 34, muda aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba maneno yake hayamfinyi huyu wala hayampendelei yule. Maneno yake inakuja ni sheria, kwamba sheria tuweze kuifuata na sheria itupeleke vile inavyotakikana. No matter wewe ni nani, haijalishi utakuwa vipi wala utakuwa vipi, kile ambacho kwamba kinafaa mimi na wewe kitupeleke katika msimamo uliokuwa sawa ni kitabu cha Allah na suna zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au na hadithi zake. Yaqulu jalla shanu, anasema Mwenyezi Mungu alotukuka. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Arrijalu qawamuna 'ala nisa. Siku zote namna alivyopanga sheria yake Allah na nidhamu namna alivyoipanga yeye, anatuambia arrijalu, wanaume, qawamuna ala nisa, ni walinzi wa wanawake. Sasa sijui inakwenda kuwa kuwaje mpaka mlinzi anapata muda wa kumdhulumu yule ambaye kwamba anamlinda. Sijui inakuwa kuwaje mpaka yule mlinzi anakwenda kumwendea kinyume huyu anayemlinda, na sijui inakwenda kwendaje mpaka inapatikana ujasiri na nguvu kwamba anayelindwa ndo anakwenda kusaliti au anakwenda kuharibu au anakwenda kupoteza msimamo dhidi ya yule anayemchunga. Arrijalu, mwanamume au wanaume, qawamuna ala nisa, ni wasimamizi wa wanaume, wa wanawake. Haya si maneno yangu, maneno hayo nenda ukayangalie aya nambari 34 ndani ya surati Nisa. Allah anasema wanaume ni wasimamizi au ni walinzi wa wanawake. Kwa nini? Bima fadhala Allahu ba'dhuhum ala ba'dhi, kwa yale ambayo kwamba amefadhilisha Mwenyezi Mungu baina yao. Hawa amewafadhilisha akawapa hili, na wale nao Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafadhilisha akawapa yale. Sasa kutokamana na ubora au na fadhila au na sababu anazozitambua yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Allah amemfanya mwanamume kuwa bora kumliko mwanamke, na akamfanya mwanamke naye ana ubora wake kumliko mwanamume. Hata siku moja hatokubali mwanamume kuwa eti awe mwanamke, na ukimpata mwanamume anataka na anatamani kuwa mwanamke, huyu ni mwehu. Na yule mwanamke ambaye kwamba atakuwa anayalilia majukumu ya mwanamume na anataka kuwa awe mwanamume, huyu akili yake si timamu. Allah ana sababu zake kwa nini akuumbe mwanamke na amweke mwanamume kwamba ndo mlinzi wako. Laiti utakuwa ni mwenye kupingapinga na mwenye kukataa na kwamba huridhiki na makamu aliyokuweka Allah, basi wewe una mapungufu, tena mapungufu makubwa, mapungufu ambayo kwamba hakuna hospitali wala hakuna dokta ambaye kwamba anaweza akakutibu ndani ya hii dunia. Wanaume ni wasimamizi au wanaume ni walinzi wa wanawake kutokamana na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha baadhi yao wao kwa wengine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya mali zao wanazozitoa wanaume, na kwa sababu ya usimamizi wao wanaofanya wanaume zidi ya wanawake zao. Vyote vile vitu ambavyo kwamba ananunua vitu vyote. Na pia basi tunamzungumza pia, tuangalie na upande wa pili, mwanamume fanya vyenye unafanya, mtendee vile unavyomtendea. Siku zote mwanamke hakumbuki, siku zote yeye hatokubali kukumbuka, hauoni wema. Ukija ukimdara tu kidogo, atakwambia kwanza wewe si chochote, hujanifanyia lolote, kutoka nilivyotoka kwetu mpaka dakika hii si mimi bado nina kanga moja, vipudi si ndo vile vile. Hata kama umejaza kujaza chochote, lakini tuishi nao na tujue kwamba sisi ni walinzi juu yao. Tujue kwamba ni walinzi juu yao na tuwaelewe watu hawa wakoje. Kielewe kitu ambacho kwamba umepewa wewe, maangalivu kwamba unakichunga, unakiangalia, kijue udhaifu wake kitu kama kile. Bima fadhala Allahu ba'dhuhum ala ba'd, kutokamana na vile alivyofadhilisha Mwenyezi Mungu baadhi yao kwa wao. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kutokamana na yale na mali zao ambazo kwamba wanazitoa kwa ajili yao.
Hao wanaume, mali ambazo kwamba wanazitoa kwa ajili ya hao wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza maneno kama haya ili mimi na wewe tuweze kujua vipi tutahamiliana na hawa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe kina nani? Viumbe wanawake. Allah anatuambia fasalihati, basi wanawake wanatakikana wawe ni wenye kuwatii waume zao. Fasalihati, basi wanawake wema ni wale ambao kwamba watawatii waume zao, au fasalihati, au basi wanawake wema ni wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kutii amri za waume zao, amri za Allah subhanahu wa ta'ala, amri za kila yule ambaye kwamba yuko juu yake akaonekana yeye anamtii, basi huyu mwanamke anayo sifa ya kwamba yeye ni mwanamke mwema. Qanitati, na wakawa ni wenye kujihifadhi. Kwanza wakawa wema, alafu wakawa ni wenye kujihifadhi. Lilghaibi, alafu wakawa ni wenye kujihifadhi kutokamana na stara, wakawa ni wenye kujistiri kwa ajili ya waume zao, wakawa ni wenye kujistiri kwa ajili ya kwamba ni sifa ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wao wawe nazo, kwamba wanawake wamepewa stara na wawe na hiyo stara, wasiende kinyume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawazungumza ya kwamba yule ambaye kwamba atauhifadhi mwili wake kwa ajili ya mmewe na akawa ni mwenye kuitunza na akawa ni mwenye kuzitunza swala zake kwa ajili ya mmewe na akafunga funga zake zikawa tu kamili, basi mtu huyu, mwanamke huyu, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumwambia aingie peponi kwa mlango anaotaka. Je, hili ni gumu kwamba eti uhifadhi mwili wako alafu uchunge ulimi wako kutomuudhi mmeo, alafu uswali swala zako za faradhi, alafu ufunge funga zako za faradhi kwa uzuri tu? Sababu tu nyepesi kama hii ni ya kukuingiza peponi. Hivi kweli inakuwa inashinda hii? Hivi inakwenda kuwa ngumu hii? Mpaka tunatafuta sababu zingine ambazo kwamba zitakwenda kutupelekea labda maisha yetu yatakuwa magumu, labda maisha yetu yatakwenda tofauti. Ndugu zangu katika imani, pia tuangalie mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote utakachokifanya mwanamke, chochote utakachokifanya ndani ya ndoa yako, vyovyote ambavyo kwamba mtavifanya ndani ya mafungamano yenu, hakikisheni mtakaa shura, mwanze kupatana, mwanze kuelewana kwamba tufanye kadha, tufanye kadha, iwe lenu ni moja. Na wakati lenu litakapokuwa moja, tarbia ya watoto itakuwa mzuri, kwa sababu hawatojua mapungufu yenu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na kama wakijihifadhi hao wanawake, na kama wataanza kujihifadhi, alafu watakuwa ni wenye kujihifadhi hao wanawake, basi msiwatafutie sababu za kwamba muwaudhi enyi wanaume. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia jukumu wanaume kwamba wao ndio walinzi wa wanawake, kutokamana na kwamba wamefadhilishwa baadhi yao kwa wao, kisha na sababu kubwa ya kwamba kwa ajili ya kwamba wametoa mali zao na zile mali wanazozitoa. Sasa mwisho mwisho aya Allah anasema na wakiwa ni wema, alafu wakaamua kujihifadhi wakawa wema hao wanawake, msiwatafutie sababu. Usitafute vijisababu vya kwamba eti umuudhi ukosane naye. Usitafute sababu kama hizi, kwa sababu ni mambo yanadhii, ni mambo yana makuruhu. Bila kutaka kukuchosha zaidi, twende tukamuone Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza nini kutokamana na hizi haki zilizopo ndani ya nyumba, hususan haki ya mme kwa mkewe. Imepokewa hadithi kutoka kwa Aba Hurairah radhiyallahu anhu. Aba Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zimfikie Bwana Mtume amesema, idha jaa rajulu mraatahu ila firashihi, zama atakapomuita mwanamume mkewe katika firash au kitandani au kwa unyumba, atakapomuita mwanamume mkewe kwamba ana haja naye kinyumba, falam taatihi, alafu asije, fabati ghadhabana alaiha, Basi mwanamke huyu anapata hasira au akasababisha mpaka mumeo akakasirika, yeye hakwenda mpaka mumeo ikabidi amekasirika. Basi mwanamke huyu anazipata hasira juu yake za Allah subhanahu wa ta'ala, alafu vile vile analaniwa malaikata au malaikatu, malaika wanamlani hata tusbiha, mpaka asubuhi. Zama atakapoitwa mwanamke na mumewe katika firashi au kwamba anaye haja, alafu mwanamke yule akapinga, na zaidi ya kupinga akarudisha na maneno labda machafu, mpaka mme akalala akiwa na hasira, basi mwanamke yule hukasirikiwa ni malaika, na vile vile anaipata laana mpaka asubuhi. Muttafaqun alayhi, hadithi hii nimekubaliwa. Wa fi riwayati lahuma, na katika mapokezi mengine juu ya hayo, idha batat mraatu hajiratu firasha zaujiha, zama atakapohama mwanamke kukihama kitanda cha mumewe, zama atakapokiondokea na kukitorokea, ameamua enda lala sitting room, ameamua enda kulala na watoto kwa sababu tu hapo kitandani wewe mwanamume ni msumbufu. Zama atakapohama kukihama mwanamke kitanda cha mmewe, laanatuha almalaikat hata tusbiha, hulaniwa mwanamke huyo ni malaika mpaka asubuhi. Sasa hapa tuweni makini, alafu tuweze kujua sababu zipi na zipi zilipelekea mpaka ukaondoka nyumbani ikabidi unaitwa bibia fulani, na ni sababu zipi na zipi ambazo kwamba ilitoka thamani ya kitu, mahari. Haya mahari ilikuwa ni tunu kwa sababu ya jambo fulani. Hili linapaswa liwe tunalitambua kiundani na tulifanyie kazi, wala tusifanye dhihaka tukiwa ndani ya ndoa, wala tusilichukue kwamba ni jambo mzaha. Ni jambo lina hatari zake na ni jambo lina maafa, ijapokuwa tunalichukulia ni jambo jepesi. Wa fi riwayat, na katika mapokezi mengine, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume rehma na amani amesema, walladhi nafasa biyaddi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yake iko katika mkono wangu, ma min rajulin yadi'u mraatu ama yadi'u mraatahu, mwanamume yeyote atomuita mkewe ila firashi, kitandani, fataaba alaihi, alafu mwanamke yule akamkatalia mmewe, illa kana alladhi fi samai saqatan alaiha hatta yardha anha, isipokuwa vitu vyote vinavyokuwa juu ya mbingu, vitu vyote vinavyopatikana juu ya mbingu humkasirikia mwanamke huyu mpaka ile siku atakayokubali matakwa aliyoitiwa na mmewe. Tuangalie tukiuzuri hapa, tuiangalie kwa jicho la tatu, tuangalie kwa macho ambayo kwamba ni macho ya kiutu uzima, wala tusiangalie juu juu ukanijibu na hasira zako, wala ukanibeba na hasira zako. Yaangalie kiusawasawa maneno kama haya. Kadhalika imepokewa hadithi vile vile na Abu Huraira radhi ya Allah imwendee, aidan tena, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema tena Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye kwamba la yahilu mraati, si halali si vizuri mwanamke antasuma, kufunga zile swaumu za suna Alhamisi na Jumatatu, si halali si vizuri wala si murua kwa mwanamke kuamka tu awe na swaumu, wazaujuha shahidun illa biidhnihi, wakati mmewe ni mzima ana nguvu na yupo hai, isipokuwa mpaka muombe ruhusa mmewe. Angalia, ikiwa ibada ya swaumu na huwezi funga, ibada ya suna ya swaumu huwezi funga mpaka utake idhini kwa mmeo, hili unalichukulia jambo rahisi? Wala taadhana fi baitihi illa biidhni, wala asitoke huyo mwanamke katika nyumba ya mme wake mpaka kwa idhini ya mmewe. Mbona tunayachukulia rahisi kwamba ukitoka nitatoka, ama ametoka kwenda sehemu fulani, umeenda kazini, kisha unapata simu, ulimwacha nyumbani mkeo, unapata simu, unapigiwa simu kwamba mkeo kapata ajali, kagongwa na gari, amevunjika mguu au amevunjika kiuno, yuko hospitali ICU. Ama unasikia mkeo sijui kadha kadha kadha, sijui kapigwa ama kashikwa na wakora kidogo anyongwe, ameibiwa. Wapi? Akiwa nyumbani? Hapana, alikuwa wapi wapi? Tuwe makini sana na haya maneno. Mutafaqun alayhi, hadithi hiyo imekubaliwa. Wa hadha lafdhu Bukhari, na hiyo ni lafdhi ya Bukhari. Wa Ibn Umar, na vile vile imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, radhi ya Allah iwaendee wote Umar na mtoto wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, imetokamana kwake Mtume anasema, kullukum ra'in, Nyote ni wachunga, nyote nyinyi ni wachunga. Wa kullukum mas'ula an ra'i'a ama an raiyatihi, na nyote mutaulizwa kutokamana na vile mlivyovisimamia. Nyinyi wanaume ndio walinzi wa wanawake, na akhera mtakwenda kuulizwa dhidi ya hivi mlivyovisimamia. Je, tuko tayari kwenda kujibu kwa ajili ya hawa tuliowasimamia? Na vile vile wanawake nanyi, nyinyi nanyi ni walinzi kwa waume zenu. Je, mpo tayari kwenda kujibu? Tuiangalie hii hadithi vizuri. Anasema Mtume, kullukum ra'i, nyote ni wachunga. Wa kullukum mas'ul an ra'iatihi, na nyote mtaulizwa siku ya mwisho ama siku ya Kiyama dhidi ya vile mlivyovichunga. Wal amiru ra'i, na kiongozi au amir ni mchunga. Warajulu ra'i ala ahli baitihi, na mwanamume ni mchungaji juu ya watu wa familia yake. Mwanamume ataulizwa dhidi ya watoto, mkewe, wote walio chini yake. Walmar'atu ra'iyatu ala baiti zawjiha wa waladihi, na mwanamke pia naye ni mchunga, ataulizwa kutokamana na nyumba ya mme wake na watoto aliwalea vipi. Fakullukum ra'in, nyote nyie ni wachunga. Wa kullukum mas'ul an raiyatihi, na nyote mtaulizwa siku ya mwisho kutokamana na vile mlivyovichunga. Muttafaqun alaihi, hadithi hiyo imekubaliwa. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, mimi na wewe wajibu wetu tuhakikishe tunamtii Allah, hasa tukiangalia tumepewa amana ya kwamba sisi ni wachungaji, vile vile tumepewa amana ya kwamba sisi ni walinzi dhidi ya watu fulani. Sasa tuchunge kutokamana na hivi vitu ambavyo kwamba Allah ametupea, Allah iman ametuwekea kwamba sisi tuna imani na tunaweza kubeba mzigo huo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayazungumza maneno yaliyokuwa mazima. Ndugu zangu katika imani, kina mama zangu, kina dada zangu, kina nyanya, ndugu zangu nyote waumini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihaongei maneno tu kiupuzi, isipokuwa akiyaongea huwa ameangalia kwa undani, na yeye siku zote hazungumzi porojo, isipokuwa akiongea anaongea ni wahai kutoka kwa Allah. Utakapomsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu fulani amekipatia ngazi ya juu, kitu fulani amekitukuza kwa maneno yake, jua hiki kitu kina maneno makubwa au kina manufaa mengi ndani yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika maneno yake yaliyokuwa matukufu katika hadithi iliyopokewa na Abu Hurairah, hadithi ambayo kwamba ni sahihi, tena ni hadithi mzuri. Maneno yake aliyoyazungumza Tirmidhi haya, anasema wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, imetoka hadithi kwa Abu Hurairah radhi ya Allah imwangame. Abu Hurairah amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika imetokana na Mtume rehma na amani Mtume zimfikie, Mtume amesema lau kuntum amira ama amirun ahadun ama ahadan, lau kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadi, laiti mimi ningepewa ruhusa kumwamrisha mja amsujudie mja mwingine, laiti mimi ningepewa ruhusa kumwamrisha mwanadamu kumsujudia mwanadamu mwenzie, la amartu mraata, basi ningelimwamrisha mwanamke an yasjuda li zawjiha, amsujudie mumewe. Laiti ningepewa ruhusa ya kumwamrisha mja kumsujudia mja mwenzie, basi ningemruhusu mwanamke au ningemwamrisha mwanamke kumsujudia mmewe. Kwa nini unafikiria Mtume alizungumza hivi? Ni kwamba huyu daraja yake iko juu, lakini wewe unamchukulia tofauti mama, lakini dadangu unamchukulia tofauti mtu kama huyo. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo imepokewa ni Tirmidhi. Waqala, na kisha akasema hadithu hasan, ni hadithi mzuri, as-sahih, tena iliyokuwa sahihi. Ndugu zangu, napenda haya tuwe ni wenye kuyafata, na haya yawe yatatupeleka mahala ambapo kwamba sote tutapapenda. Wana Abi Ali Talq bin Ali, imetokamana hadithi na kijana wa Ali Talq bin Ali radhiyallahu anhu, radhi ya Allah imwangame, ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zimfikie Mtume amesema, idha daa rajulu zawjatuhu lihajati, Zama atakapomuita mwanamume kumuita mkewe, zama amemuita akiwa na haja naye. Unanielewa nikizungumza haja naye? Muda atakapomuita mwanamume kumuita mkewe, atakapomuhitaji mkewe, faltaatihi, basi mwanamke aache shughuli zozote anazozifanya, faltaatihi, amwendee, aondoke, aache chochote anachokifanya. Inkanat ala tanur, hata kama yuko kwenye shughuli gani, hata kama yuko ndani ya tanur, hata kama atakuwa wapi, hata kama atakuwa vipi, basi aache hizo shughuli aende. Rawahu Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi wa Nasai, vile vile na Nasai. Waqala Tirmidhi, na akasema Tirmidhi, hadithun hasan sahih, vile vile ni hadithi hasan, ni hadithi mzuri tena ni sahihi. Vile vile imepokewa hadithi kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiya Allah imwangame Muadh, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika naye anasema imetoka kwa Mtume rehma na amani zimfikie, la tuudhi mraata zawjiha fi dunya, hatomuudhi mwanamke mmewe hapa ulimwenguni, illa qala zawjatuhu minal huriin, isipokuwa husema wale wanaopatikana kule peponi kumwambia au kumlani au kumzungumzisha maneno yaliyokuwa mabaya mpaka mwisho, wanamwambia Allah akuweke mbali na sisi. Hatoudhi mwanamke kumuudhi mmewe hapa ulimwenguni, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwajalia mahurulei wakazungumza mpaka kule mwisho maneno, anasema tunamwomba Mungu akuweke mbali na sisi. Tuchunge maneno kama haya, ni maneno mazito, maneno ambayo kwamba inahitaji mimi na wewe tuwe ni wenye kuyafuatilia, na inshallah Allah ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, na bila shaka Allah ajalie nyumba zetu ziwe tutafanya bidii ili kutaka kuzitengeza kule ziliko zitoke. Jiulize, kwa nini anachepuka au kwa nini hamuelewani? Je, mlivyotafutana alikuwa hivi? Zama mnapatana mwanzo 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 kabisa anakuja kwenu kukuposa au kukuoa, alikuwa hivi? Na kama hakuwa hivyo, je, kwa nini amekuwa hivi? Kipi kimebadilika? Tujitafute ili ndoa zetu ziwe safi na ibada zetu zote tunazozifanya zikawa ni zenye kupendeza, kwa sababu tumeingia katika suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na suna kama hiyo Bwana Mtume anasema man tazawaji, yule ambaye kwamba ataoa, faqad hafidha shatra dinihi, huyo ameifanya au ameitengeza nusu nzima ya dini. Basi sababu ya kumwingiza peponi ni sababu kidogo tu ya huku kulikobaki. Sasa mbona baada ya kwamba ameingia katika ndoa ndo anatoka anaenda kuasi? Wewe tatizo lako ni lipi? Wewe kama unayelindwa, tatizo lako liko wapi? Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifai mimi ndiye yazungumza na wewe uliyesikiza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.